Anaombeanga watu, mbona ataombea huyu naye Mungu afanye nini? Amsaidie. Waliuliza hiyo maswali kwa Yesu? Ha? Wewe ulikuwa umelala hujasikia. Yesu amekuja kwa Lazaro, amepata Lazaro amekufa na amezikwa. Akauliza, mlimweka wapi? Akalia machozi. Mafarisayo wakauliza, huyu mtu mwenye walisema aliponya kipofu akaona, akamfungua macho, kwa nini akuzuilia huyu asifanye nini? Asife. Tuendelee.
Basi Yesu ali akiungua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi.
Yes.
Nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Na kaburi lilikuwa pango na jiwe limewekwa juu yake.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki
Mara dada wa yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Sikia, nina habari njema kwa maisha yako. Kumbe katika shida yako ndugu zako watakukataa. Kumbe katika shida yako dada zako watakukataa. Yesu anakuja na ukombozi na dada yake anasema hapana, huyu ni unuki. Sio kama unaelewa. Bwana apewe sifa. Ya kwamba Yesu akija anauliza, nionyeshe mlimweka wapi? Bwana apewe sifa. Wakati anapita kwa kaburi, anapata sio hata kushikwa peke yake, yaani hata hawana dalili ya yeye kufufuka, wamemwekea jiwe. Kuna watu walikamata maisha yako wakayaweka kwa kaburi. Baada ya kuyaweka kwa kaburi wakaweka mpaka mawe. Baada ya kuyaweka mpaka mawe waka give up na kufufuka kwako. Unaweza kuwa huko Nairobi na nothing is happening. Unatafuta kazi huwezi ukapata kazi. Kumbe nyota yako iko kwa kaburi na imewekewa mawe na wameweka walinzi, wanasema utafufuka. Leo nimekuja kusema Yesu amenipa roho. Roho wa Bwana yu juu yangu. Ninauliza walikuweka wapi? Ninauliza walikuweka wapi? Nani huyu anasema ya kwamba amenuka? Nani huyu anasema ya kwamba huwezi ukafufuka? Nimekuja kuuliza. Biblia inasema na Yesu akaja akasema, and the Spirit of the Lord is upon me to proclaim freedom for those who are captive, ya kwamba niwaweke huru waliofungwa. Nimekuja nikisikia Roho wa Bwana akiwa juu yangu. Ninauliza waliweka maisha yako wapi? Ninauliza waliweka ndoa yako wapi? Ninauliza waliweka hatima ya maisha yako wapi? Ninauliza walifungia watoto wako wapi? Walifungia mzee wako wapi? Ni nani aliyeleta ulevi kwenu? Nani aliyeleta uchawi kwenu? Nani aliyeleta magonjwa kwenu? Nani anaua watu kwenu? Nani anamaliza ndoa yako? Leo ninauliza, ninakuja kwa anga yako, ninakuja kwa anga yako, ninakuja kwa anga yako, ninakuja kwa anga yako. Ninasema leo hapo mahali walikuweka, I don't care umenuka ama umekaa hapo mara ngapi, sitaki kujua umewekwa hapo siku ngapi, sitaki kujua waliharibu maisha yako miaka ngapi, sitaki kujua umekaa single miaka ngapi, sitaki kujua umekosa mtoto miaka ngapi, sitaki kujua umekosa kazi miaka ngapi. Leo nimekuja kwa jina la Yesu, nasema ufufuke. Yesu akamwambia Lazaro, fufuka sasa, fufuka sasa, fufuka sasa, fufuka sasa. Kumbe watu wanaweza wakakumaliza na wakakusahau. Kumbe watu wanaweza wakashika nyota yako. Kumbe watu wanaweza wakachukua maisha yako, wakachukua watoto wako, wakachukua biashara zako, wakaziweka kwa kaburi, wakasahau na wewe. Kumbe wewe ni wa maana. Kumbe kuna mtu alishika maisha yako. Kumbe kuna mtu alishika masomo yako. Ulianza vizuri kimasomo, ulianza vizuri kindoa, ikafika katikati ikaharibika. Ni kwa sababu kuna mtu alichukua ndoa yako akaiweka kwa kaburi. Leo Yesu anakuja. Leo Yesu anakuja. Leo Yesu anapita. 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 Anapita kwa maisha yako. Anapita kwenu. Anapita.
Aliweka ndoa yako kwa kaburi? Nani aliweka nyota yako kwa kaburi? Leo, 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 lazima unafufuka leo. Nani aliweka hapo maisha yako? Leo unafufuka leo, leo unafufuka leo, leo unafufuka leo, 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 masaa haya, masaa haya, mama, mama, ndugu, maisha yako yafufuke, maisha yako yafufuke, maisha yako yafufuke. Pepo, peka mbele. Ongeza sauti ya nyuma. Kumbe walienda kwa waganga wakaweka maisha yako kwa kaburi. Unang'ang'ana na uoni chochote, unang'ang'ana na uoni chochote. Kuna makaburi yanapasuka kule nyuma. Sasa kuna makaburi yanapasuka kule nyuma. Sasa watu wanatoka kwa makaburi, watu wanachomoka kwa makaburi, watu wanachomoka kwa makaburi. Neema ya kufufuka, neema ya kufufuka, neema ya kufufuka. Kila makaburi, kila makaburi yapasuke, makaburi yapasuke, watu wachomoke, watu wachomoke. Makaburi, kila kaburi iliyotumika kwa maisha yako, hiyo kaburi ipasuke, uchomoke kwa hiyo kaburi. Kaburi ya magonjwa, kaburi ya madeni, kaburi ya madeni, kaburi ya kifo, chomoka leo, chomoka leo, chomoka leo, chomoka leo, chomoka leo. Nani analeta kifo kwenu? Nani alileta kifo kwenu? Watu wanaweza wakachukua roho yako, kumbe uko Nairobi unang'ang'ana na kuna mtu uko Nairobi unang'ang'ana, kumbe kuna mtu amechukua maisha ya watoto wako kwa kaburi, weka kwa kaburi, weka ndoa yako kwa kaburi. Masaa ya kufufuka imefika, masaa ya kufufuka imefika, masaa ya kufufuka imefika, masaa ya kufufuka imefika, masaa ya kufufuka imefika. Kumbe kuna watu walikamata ndoa yako, kumbe kuna watu walichimbia kaburi, wakaweka watoto wako wanavuta bangi, wakaweka mzee wako hawezi akafanikiwa, wakaweka mama yako, wamemtumia roho ya kansa, wamemtumia fibroid, wamemtumia pressure, wamemtumia maroho. Hiyo kaburi leo, hiyo kaburi lazima itumike, hiyo kaburi lazima ichomeke leo, hiyo kaburi lazima ipigwe leo, hiyo kaburi lazima ichomeke leo, hiyo kaburi lazima ichomeke leo, hiyo kaburi lazima ipigwe leo. Leo hii nani aliweka maisha yako hapo? Nani aliweka ndoa yako hapo? Nani aliweka watoto wako hapo? Nyote mnakaa kwenu mmechanganyikiwa. Nani aliweka maisha yenu kwa kaburi? Yesu anakuja anasema, mlimweka wapi? Mlimweka wapi? Huyo mama lazima afufuke leo. Huyo ndugu lazima afufuke leo. Huyo kijana lazima afufuke leo. Maisha yake lazima yatokelezee leo. Maisha yake lazima yatoke kwa kaburi leo. Maisha yako yatoke kwa kaburi leo. Maisha yako yatoke kwa kaburi leo. Ndoa yako itoke kwa kaburi leo. Nyota yako itoke kwa kaburi leo. Mama, usikubali kufa masikini. Usikubali kuuawa. Usikubali kumalizwa. Usikubali kushika watoto wako. Usikubali kushika mama yako. Usikubali kushika mzee wako. Masaa ya kutoka kwa kaburi, masaa ya kuchomoka kwa kaburi yamefika, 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 yamefika. Yamefika, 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 yamefika. Kuna mtu anatoka kwa kaburi. Kuna mtu anatoka kwa kaburi. The power of resurrection. Power, power, power. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Walichimba kaburi wakaweka maisha yako, wakachimba kaburi wakaweka mpaka mawe. Masaa Yesu anakuja anauliza, mlimweka wapi? Mliweka ndoa yake wapi?
Muliweka kazi yake wapi? Muliweka maisha yake wapi? Muliweka nyota yake wapi? Muliweka mume wake wapi? Muliweka watoto wake wapi? Muliweka kazi yake wapi? Leo anza kufufuka kwa hizo kaburi. Fufuka, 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 fufuka. Anza kufufuka, mfufuka. The power, the power, the power, the power, the power, the power. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu. Nguvu za ufufuo, nguvu za kufufuka, nguvu za kufufuka, nguvu. Pokea nguvu, fufuka kwa jina la Yesu. Mnang'ang'ana kwenu hakuna mtu anainuka. Mnang'ang'ana kwenu hakuna mtu anainuka. Unaanza biashara hakuna mtu anainuka. Unaanza ndoa hakuna mtu anainuka. Kumbe kuna mtu aliweka maisha yako kwa kaburi. Akaweka mpaka jiwe, akasema hii familia hawatawahi tokea. Akasema hii familia hawataitokea. Hatutalia tena. Yesu amekuja kufufua hiyo ndoa. Yesu amekuja kufufua hiyo hatima yako. Ndugu yangu fufuka. Ndugu yangu fufuka. Usikubali kumalishwa. Usikubali kukaa hapo. Usikubali kukaa hapo. Hapana. Hiyo sio maisha yako. Kumbe walienda kwa waganga, wakachukua maisha yako wakakuweka kwa kaburi ili useekee Nairobi uking'ang'ana. Mwishowe wapelekwe nyumbani na sanduku hauna kitu. Mwishowe uwekwe kwa gari juu, ukipelekwa kwenu nyumbani hata huna nyumba. Kumbe walikukamatia hapa Nairobi, uhangaikia hapa Nairobi. Leo Yesu anapita kwako mama, upende usipende. Yesu anapita kwako kijana, upende usipende. Yesu anapita kwako leo. Lazima maisha yako yafufuke, lazima maisha yako yafufuke. Hii aibu itakaa mpaka lini? Hii aibu itakaa mpaka lini? Haya mateso yatakaa mpaka lini? Hii aibu itakaa mpaka lini? Haya mateso yatakaa mpaka lini? Haya mateso yatakaa mpaka lini? Hiki kilio kitakaa mpaka lini? Hiki kilio kitakaa mpaka lini? Haya mateso yatakaa mpaka lini? Utateseka mpaka lini? Utakaa kwa hiyo kaburi mpaka lini? Mama yako atahangaika mpaka lini? Ndugu zako watakunywa pombe mpaka lini? Watavuta bangi mpaka lini? Mtazika watu kwa hiyo familia mpaka lini? Mpaka lini baba? Utakaa kwa hiyo kaburi mpaka lini? Roho wa Bwana ananishuhudia leo. Yesu anapita kwenu. Leo Yesu anapita kwenu. Leo Yesu anapita kwenu. Mtakaa hapo mpaka lini? Mtateseka hivyo mpaka lini? Utakaa single mother mpaka lini? Utakaa single father mpaka lini? Utagonjeka hivyo mpaka lini? Nani alikuwekea pressure ndani ya mwili? Nani alikuwekea? Nani aliweka sukari ndani ya mwili wako? Nani aliroga maisha yako? Yesu anapita kwako wewe mama. Yesu anapita kwako, fungua moyo wako. Leo maisha yako yanafufuka. Leo maisha yako yanafufuka. Leo maisha yako yanafufuka. Ulichopoteza kinafufuka. Peana moyo wako kwa Yesu. Yesu anafufua kilichofuzikwa. Yesu anaachilia resurrection. Nani alifunga ndoa yako? Pokea neema ya kufufuka. Ndio hiyo, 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 ndio. Neema ya kufufuka ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Neema ya kufufuka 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 ndio hiyo. Hapo ulipo imefika ndio hiyo. Hapo imefika, Yesu amefika ndio hiyo. Yesu amefika ndio hiyo. Yesu amefika mahali uko. Yesu ndio hiyo mahali uko. Yesu ndio hiyo mahali uko. Yesu anakuja ndio hiyo. Yesu anakuja ndio hiyo. Amefika ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Fufuka sasa. Fufuka sasa. Wengine wamejenga umebaki. Wengine wamejenga umebaki. Wengine wamejenga manyumba umebaki. Wengine wameoleka umebaki. Wengine wamepata kazi umebaki. Hapana, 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 hapana. Wengine wamejengea wazazi wao nyumba, wewe Imetendeka. Yesu anapita kwa miguu yako. Yesu anapita mahali umekaa. Yesu anapita mahali umekaa. Yesu anapita mahali umekaa. Mama wengine wamefanikiwa, wewe umebaki. Watoto wengine wanasoma wako nje, wewe ndio unadharaulika. Mama yako hata hana mahali pa kukaa, hata hawana shamba nyumbani. Nyinyi ndio mnadharauliwa, wazazi wenu wanadharauliwa mpaka kwa kijiji, hata kwa mikutano hawawezi wakaitwa, hawana hata nyumba nzuri. Yesu anakuinua wewe, Yesu anakuinua, ondoa aibu kwenu. Yesu akupe roho, Yesu anakupe roho. Utainua familia yako, ni wewe utainua familia yako. Wacha Yesu afufue matendo yake ndani yako. Yesu afufue nyota yako ndani yako. Yesu afufue nyota yako. Yesu afufue biashara zako, afufue ndoa yako, afufue biashara zako, afufue ndoa yako. Yesu anapita mama, usijali, anapita. Kijana, Yesu anapita, usijali. Yesu anapita mahali umekaa, mahali umekaa, mahali walikamatia maisha yako. Hiyo kaburi inapasuka, hiyo kaburi inapasuka. Jiwe linaondolewa, jiwe linaondolewa, jiwe linaondolewa, jiwe linaondolewa, jiwe linaondolewa, jiwe linaondolewa, jiwe la magonjwa, jiwe la laana, jiwe la laana linaondolewa, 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 linaondolewa. Jiwe linaondolewa kwa mtu. Kuna jiwe linaondolewa kwa mtu. Nasikia sauti ikiniambia kuna mtu amekaa kwa kaburi miaka mingi, amekaa hapo ndani miaka mingi, anashindwa kuondoka hapo ndani, anashindwa kutoka hapo ndani, anajiuliza kwa nini nilifanya nini? Yesu anapita leo, usifanye moyo wako mgumu. Yesu anapita mahali huko, Yesu anapita mahali huko, hautarudi vile uliingia. Yesu anasema leo anafufua maisha yako, anafufua maisha yako. Ndio sasa hapa, sasa hapa Yesu anafufua maisha yako. Sasa hapa, beba huyo. Yesu anasaidia mahali hapa. Yesu anashuka, Yesu anashuka, Yesu anashuka, Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Sasa beba huyo, peleka huko mbele, mbebe juu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Nani alifanya mtoto wako mlemavu? Nani alifanya mtoto wako mlemavu? Nani alileta ulemavu kwa familia yako? Nyinyi hamkukuwa walemavu. Hiyo roho ya ulemavu ilitoka wapi? Hiyo roho ya kuanguka kifafa ilitoka wapi? Hiyo roho ya kuanguka kifafa ilitoka wapi? Hiyo roho ilitoka wapi? Nani alileta sukari kwenu? Nani anakuumiza mgongo? Haya magonjwa yalitoka wapi? Yesu anasema leo, Yesu anasema leo, anakutembelea peke yako, anakutembelea hapo mahali umekaa, anakutembelea hapo mahali umekaa. Watoto wako wanapona, watoto wako wanapona. Ninaona wakitembelewa, ninaona wakitembelewa, ninaona wakitembelewa. Ndio, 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 ndio. Wanatembelewa peke. Yesu anawatembelea mahali wako, Yesu anawatembelea mahali wako. Nani alimaliza biashara zako? Nani alimaliza biashara zako? Umesoma lakini hauna kazi. Umefanya vibarua vya mjengo, utakufia kwa mjengo. Nani alisema ukufie kwa mjengo? Nani alisema utakufia kwa mjengo? Nani alifunga nyota yako? Yesu anasema leo anakuja kukufufua. Yesu anakufufua leo. Yesu anakufufua leo. Yesu anakufufua leo. Ni wewe, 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 ni wewe. Yesu anakufufua wewe mama, wewe ndugu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Yesu anakufufua ni wewe. Yesu anakufufua ni wewe, ni wewe. Yesu anakufufua ni wewe, ni wewe. Yesu anakufufua ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Oh, Jehova, ndio huyo mtoto wako anateseka. Ona vile mtoto wako anahangaika Yesu. Ona vile mtoto wako anateseka Yesu. Ona vile anahangaika Yesu, Yesu, Yesu. Mtembelee Jehova, mtembelee Jehova. Tembelea huyo mama, tembelea huyo mzee. Angalia vile analia, angalia vile ameteseka. Ametukanwa vya kutosha, ametukanwa vya kutosha, amedharaulika vya kutosha. Yesu mtembelee mazao, Yesu mpanguse machozi, Yesu mpiganie. Ona vile analia, ona vile anahangaika Baba, ona vile anateseka Baba. Yeye ndiye anafungiwa nyumba, yeye ndiye anafungiwa nyumba, Kijana bila anatafuta kazi. Ona huyo mzee alikuwa na biashara zikaanguka. Ona huyo mzee alikuwa na pesa zake zikaisha. Ona huyo vile alikuwa anainuka akamaliza. Saluni ya huyo mama ikaisha. Ndoa ya huyo mtu ikaisha. Nani alifunga biashara zake? Yesu fufua hizo biashara. Ninasikia kuna mtu alikuwa milionea akaanguka chini. Kuna mtu alianza vizuri na maisha yake yakaharibika. Yesu amekuja kukutembelea. Yesu amekuja kukutembelea. Ni wewe anatembelea masaa haya. Yesu anakutembelea masaa haya. Hapo mahali umekaa mama, ndugu yangu unatembelewa. Wengine walifutwa kazi bila makosa, wengine walifutwa kazi bila makosa, wengine walifutwa kazi bila makosa. Mama yako anadharaulika nyumbani. Pokea roho uende ujengee wazazi wako. Ah, mama, hapana, hapana. Pokea roho uende utoe madharau kwenu. Mtadharaulika mpaka lini? Mtakaa hiyo hali mpaka lini? Mungu akupe roho, uondoe aibu kwenu, uondoe aibu kwenu. Wazazi wanauliza watoto wangu walienda wapi? Kwani mimi nilizaa watoto aina gani? Wakati wengine wanafurahia, nenda Mungu akupe roho, uondolee mama yako aibu. Atafanya vibarua mpaka lini? Atafanya mjengo mpaka lini? Wazazi wako watahangaika mpaka lini? Mungu akupe roho nyingine, akupe roho ya ufanisi, akupe roho ya ufanisi. Bwana akupiganie, Bwana akufungulie njia, Bwana akufungulie njia, Bwana akupanguse machozi. Mungu akutendee, Bwana akutendee, akufungulie ile madirisha, akufungulie ile milango, akufungulie zile njia zilizofungwa kwa miaka mingi, ile milango ya chuma ambayo umeshindwa kuingia. Yesu akufungulie, Yesu akufungulie. Ndugu yangu, utadharauliwa mpaka lini? Kwenu hauna kitu. Mungu akufungulie njia ndugu. Ndugu, utakaa kwa hiyo shida mpaka lini? Utakaa kwa nyumba ya mateso mpaka lini? Yesu akufungue leo. Yesu akutembelee leo. Yesu akutembelee leo. Yesu atembee kwenu. Yesu akutembee. Wengine mnaishi na madawa, wengine walikuroga wakakuwekea ukimwi. Utakunywa dawa ya ukimwi mpaka lini? Utakunywa dawa ya ukimwi mpaka lini? Utakunywa dawa ya presha mpaka lini? Utakunywa dawa ya miguu mpaka lini? Yesu anatembea kwako. Yesu anatembea kwako. Yesu anakushughulikia. Yesu tembea. Yesu ponya. Yesu fufua. Yesu okoa. Yesu takasa. Yesu tutembelee. Yesu tutembelee. Yesu tutembelee. Yesu tutembelee. Yesu tutembelee. Yesu tutembelee. Mwambie Yesu nitembelee. Kwani mimi ndio nilizaliwa niteseke? Kwani mimi ndio nilizaliwa? Hata kama kuna kitu nilifanya nisamehe. Mwambie Yesu, kwani mimi nitakaa hapa mpaka lini? Kwani mimi ndio niliteseka Bwana Yesu? Kwani mimi niliona? Kwani nilifanya nini? Mwambie Bwana Yesu, kwani kulienda namna gani? Mwambie kwani kulifanyika nini? Kwani ni nini ilitendeka? Ni nini ilifanyika? Mbona ninahangaika hivi? Mwambie Bwana Yesu, kwani kulienda namna gani? Kwani kulienda namna gani? Mwambie Yesu, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Mwambie Yesu, kwani kuliendaje? Kwani walinifanyia nini? Kama ni makosa nilitenda Baba, si unisamehe, si unisamehe, si unisamehe. Mwambie Bwana nikumbuke, nikumbuke hata mimi Jehova. Nimeteseka muda mrefu, nimehangaika sana Bwana, nimeteseka Jehova, ninabeba zibika kwa mgongo, ninateseka hii miaka yote Bwana, nitakaa kwa hii kilio mpaka lini? Mwambie tuma msaada Yesu, nitumamishie msaada, sitaweza bila wewe Baba. Wanapanga kunimaliza, wanapanga kunimaliza Bwana, maadui ni wengi Jehova, mipango yao si mizuri Baba, wanapanga kumaliza maisha yangu, wanapanga kuniondoa duniani Yesu, nitetee Jehova. Mwambie Bwana nitetee. Wengine wameenda kwa waganga, wanataka kukumaliza. Wengine wameenda kwa wachawi, wanataka kumaliza.
Watoto wako wameenda kwa wachawi ili wamalize maisha yako. Si uombe, si ufungue kinywa chako, mwambie Bwana, mwambie Mungu jambo. Si ufungue kinywa chako, mwambie Bwana, si unisaidie, Bwana, si unipiganie, Bwana, si unitetee. Inua sauti yako, mwambie Yesu, si unitetee, Yesu, si unipiganie. Siwezi peke yangu Bwana, siwezi peke yangu Bwana. Haya mengine ni mazito, haya mengine ni mazito. Mwambie sitaweza Jehova, ukiniacha sitaweza. Haya mengine ni mazito Baba, kwa uwezo wangu siwezi, kwa uwezo wangu siwezi. Yesu nisaidie, Yesu nitumanie msaada, mimi peke yangu sitaweza. Mwambie Yesu sitaweza peke yangu, nitumanizie msaada Baba, nitumanizie msaada. Mwambie Bwana nitumanizie msaada, kule ninakwenda sijui, hapa nimefika sijui. Bwana nitumanizie msaada. Mama siombe, mwambie Bwana nisaidie tu, nisaidie kwa unyonge wangu, nisaidie tu. Mwambie baba yangu nisaidie tu, nisaidie tu Jehova, si unihurumie Baba, usikubali wanipeleke kwa kaburi, usikubali waue mtoto wangu, usikubali waue mama yangu, usikubali waue baba yangu, usikubali. Mwambie Yesu, hata pale watoto wako wanasoma, usikubali waingie Illuminati, usikubali waingizwe devil worshiper, usikubali Bwana Yesu, usikubali Yehova, walinde Jehova. Yesu si unitetee, Yesu si unipiganie, Yesu si unitetee, Yesu si unipiganie. Mengine ni mazito, mengine ni magumu, sitaweza peke yangu, sitaweza peke yangu. Mengine ni mazito, yanashinda uwezo wangu. Yesu nitetee, Yesu nipiganie, Yesu niokoe, Yesu Bwana Yesu, si unitetee Baba, nipiganie Baba, nipiganie mwana wa Daudi, nione huruma, nione huruma, nione huruma, nione huruma, nione huruma, mwana wa Daudi, nione huruma, mwana wa Daudi, katika huduma hii nione huruma, nione huruma katika huduma hii, katika ndoa yangu, katika huduma hii, nione huruma Baba, Baba yangu, nitetee, nipiganie, niokoe, Yesu, nione huruma. Mwambie Bwana nione huruma tu, hata kama ni makosa yalitendeka, nione huruma tu. Ubadilisha angalau mandugu zangu. Mandugu zangu watakaa kwa ulevi mpaka lini? Mandugu zangu watavuta bangi mpaka lini? Wengine wamekaa hapa hawezi wakaoa, hawana ndoa. Madada zangu watakaa bila ndoa mpaka lini Bwana? Watakaa bila ndoa mpaka lini Bwana? Wengine wanahangaikia kwa pombe Bwana. Si Mungu waokoe, si Bwana waokoe. Kwa huruma zako